Unajua wanawake wamebaki, tumebaki tena tumekuwa kwenye biashara ya yani, unampa hela akupe ngono.
Ni biashara, business.
Taka tuachane, niombeombe hela. Mimi mwenyewe babangu anatafuta kwa uchungu, haiwezekani hela ya babangu mimi nikulishia wakati babako
Kabisa.
Yupo.
yupo, sitaki kuniomba hela.
Mi siongi.
Unafanya nini?
Be too honest, mi siwezi kuonga.
Kwa nini?
Kwa mwanamke siwezi kuonga.
Mzee,
Ndo maana tunarudi pale pale. I'm not your father.
yeah.
Sio mjomba wako man.
Babako anazo
Yeah. Dula, uwe mahusiano na nafasi gani kwenye maisha yako sasa hivi?
wa baba saizi yana nafasi kubwa sana tu sana sasa, yana nafasi kubwa mwanangu, sure. Kwa hiyo nikijiangalia nikikudanganya natoboa bila mahusiano Dula kani siwezi.
Kwa nini huwezi kutoboa bila mahusiano?
Hata wewe huwezi. Sasa unaniambia mimi
Pengine unaongelea ngono
sio ngono, yaani mahusiano
au pengine unaongelea ngono.
Yeah, inaweza ikawa hapana,
naongelea mahusiano tu yani, kwa sababu mimi ninachoamini kwamba Mwenyezi Mungu hakuyaumba mahusiano kwa bahati mbaya.
Mahusiano.
Sometime hivi vitu Mwenyezi Mungu aliumba kwa mipango. Kwa hiyo mimi kama Dula, kuna vitu ambavyo ili niwe sawa nahitaji kuwa ama soulmate
Partner wako anatakiwa afanye nini kwenye maisha ya Dula?
partner wangu.
Demu wako au mchumba wako, mpenzi wangu, Yeah.
Mwanangu, tufanye demu wangu, yani twende tu ile kinomonomo. Mimi mwanangu, demu wangu cha kwanza tukianza na sifa au nini?
Anatakiwa afanye nini kwenye maisha ya Dula?
Ya, kwenye kufanya hapo awe mwaminifu mwanangu, awe amenyoka mwaminifu, yupo na Dula tu asiwe na mtu mwingine, lakini aipende familia yangu, alizike na hali yangu Masalangi, yani twende kwenye, yani aende tu na misingi yangu, tuheshimiane kama ninavyomheshimu.
Yeah.
Nadhani mimi huyo tunatoboa. Huyo tunatoboa, lakini kwenye upande wa sifa, mtoto fulani mweupe asinizidi urefu, hilo ni kosa. Yaani kosa kubwa ni kunizidi urefu.
Sasa kaka wewe pimbi.
Huko ni asinizidi urefu. Kawaida tu, asiwe na madude sana, hapana, hayo situmii.
Mimi ni maini.
Mizigo kama kina nani, hapana bana.
Maini.
Mimi napenda vitu nomo kama hivyo basi, ila kikubwa heshima.
Heshima.
Baba.
Mahusiano na nafasi gani kwenye maisha yako papa?
Mahusiano ya mapenzi au mahusiano
Mahusiano. Au wewe mahusiano kwako ni nini? Nini ni mahusiano kwako?
kwangu mahusiano ni kitu ambacho kina mahusiano, yani mahusiano kitu ambacho kina habilitate, kinaunganisha yani ya ujue pale, yani pale unapokuwa, yani kokote pale unapokuwa unataka hata kufanya connection na mtu, lazima kuna, yani kuna mahusiano lazima uyatengeneze, yani for the first, yani lazima mtasalimiana, mtapeana hi, yani vitu kama hivyo, yani mimi naichukulia kama ile ndo mahusiano yani ya kuconnect.
Naunganisha. Yeah.
Mahusiano ya kimapenzi kwako yana nafasi gani kwenye maisha yako, career yako na vitu vingine?
Mahusiano ndo ile tunazungumzia kwamba unakuwa na mwenza wako, vitu kama hivyo. Yani mimi sio mjuzi sana kwenye mambo hayo ya mahusiano ya relationship yani.
Pole sana babangu, kwa maana kuna kitu kizito kinakuja mbele yako.
Yani sipo sana kwenye hapana, hapana,
Unajua kuna vitu haviepukiki hapo kati au?
Kinaitwa mahusiano.
yani sio mtaalamu sana, naweza nikasema sio mtaalamu sana ni sababu sio vitu ambavyo nipo deep sana kuvifuatilia toka
Yeah. Sawa, yatakupa utaada. Yeah.
Ni kosa gani ambalo mnalifanya sana kwenye mahusiano? Dula.
Kosa ambalo nalifanya sana.
Kwenye mahusiano, yeah.
Sasa hapo wewe unanichonganisha na watu.
Na yaani unajua kabisa manake wenyewe wanaliona pia.
Sasa kuna vingine mimi kiupande wangu kuna vitu sio makosa.
makosa lazima uwe
Mimi wao wanaona kama kosa, lakini mimi kitu cha kwanza ambacho wao wanaona kama kosa na kimenifanya nimeachana na wanawake wengi thousands na mwanamke yoyote kuanzia muda huu, ukitaka tuachane niombeombe hela.
Ila wao wanaona kama kosa pengine.
Yaani wewe na mimi bro, kuna demu mmoja nimemtafuta mwanangu, nimechukua namba, yani tumefanya conservation hizi, si unajua like 2 days mzee. Kwa kipindi kile niko form 3, yule mchumba siku mbili ananiomba buku ya vocha, nikasema you don't know me how come buku ya wewe unanijua siku mbili, wewe how come siku mbili?
Buku. Sina vocha. Sasa tunachatije?
Ulikuwa una siku zote kale hujajua na mimi ulikuwa unatoa wapi buku wewe kishenzi.
mahusiano.
Nikasema mzee, yani mimi kosa kubwa Wewe unapokuja sikia, wewe unalelewa na familia yako, hujafiwa, sio yatima.
For sure, man.
Umeona?
Mm.
Unaniomba sasa mimi nisikufiche, unaelewa relation zetu sisi ni hawa wanafunzi wenzetu wa chuo wapi?
Mm.
Mimi mwenyewe babangu anatafuta kwa uchungu, haiwezekani hela babangu mimi nikulishe wakati babako yupo.
Yupo.
Sitaki kuniomba hela. Nimemind hilo swali. Tuendelee.
Sasa afu kumbe pengine ndicho ndo kinawafanya watoto wengi, wanawake wengi wa age yetu kwenda kutafuta mibaba, eh?
Yeah.
Yeah, tu hivyo ni vitu ambavyo tunaconsider.
Na kwa nini hili samani ni wainteract?
Mm.
Kwa nini mimi nakwambia na kimaini?
Mm.
Mimi nimekaa na wanawake, mwanangu ameniambia kabisa zai, ukiona demu anakuombaomba hela, dhahiri shairi ya kukubali.
Mm.
Mwanamke anayekukubali pape anaogopa kukuomba hela, ndugu yangu.
Yeah, kabisa hicho ni kitu ambacho
Kwa mimi najua kabisa ili kenge linanichola, oa baba nenda.
Mm. Mwanamke ushawahi mpa hela gani kubwa zaidi?
Ila huyu nilikuwa nampenda ndugu
Shilingi ngapi ulimpa?
mtu
yangu.
Ushamuonga bei gani kwamba
anakumbuka.
Naona hadi aibu.
mamtu?
Wao ni msinisikia.
Mm.
Mamtu nakupenda sana, ndio maana nikupa kiasi nitoa.
Bado ni mamtu mpaka sasa hivi? Shilingi ngapi ulimpa?
Nilinunua saa ya shilingi 3,000, ilikuwa zawadi ya mahafali, lakini kampa na 5,000. Kwa hiyo 2,000 ile nilibakia nayo ya vocha, kwa hiyo nilitumia kama 10,000. Da! Ile kuna namna ilinipain kidogo, hata buku sema, lakini alhamdulillah.
Ndio hela kubwa ambayo umewahi onga kwa mwanamke.
Nampenda.
Haujawahi zidi 10,000.
Kwa sababu naye nilimuona, 10,000 izidi naye awe na huruma naye. Kwa sababu yeye nilimuona nikiwa na shida ananisaidia, unajua, si unajua
Yaani hapo ndo
Yes, ndo mamtu.
ndio maana mimi nilikuwa willing kutoa 8,000 yangu. Lakini sio kwamba 8,000
Dula. Hiyo ndo kiwango chako cha mwisho cha kutoa fedha au huko mbele ukiendelea?
8,000. Huyu hadi mbinguni wanajua kuwa anapendwa hivyo. 8,000 inaitwa.
Unaonga babe?
Mi siongi.
Unafanya nini?
Ni be too honest, mi siwezi kuonga.
Kwa nini?
Kwa mwanamke siwezi kuonga.
Mm.
Kwanza mi sio vitu vya yani naweza in short labda naweza nikamsaidia,
Lakini unaweza ukamsaidia.
Mm.
lakini sio kumuonga eti kwamba ati yani nakuwa na ule huruma bwana baby sijui nimekununulia hiki baby, sijui nimekununulia hiki.
Mm.
Mimi kwa upande huu wangu mi sina.
Mm. Hauna hayo mambo.
Sasa udogo
Sina
Huna huo ujinga.
anatupiga sana misumari. Mbona yeye atueleze? Hebu kwanza tuelekeze naye kwanza.
nature.
Nini?
Wewe hapo.
Eh.
Wewe kiwango gani? Kwa kwanza tuanzie kwenye kiwango au tuanzie nyuma kidogo pale?
Twende nyuma.
Inabidi mwenzetu atuelekeze kidogo.
Twende nyuma kidogo. Wewe kosa gani ambalo unalifanya sana katika mahusiano yako haya, ndugu mtangazaji?
Eh.
Piga sana misumari hapa, tunafunguka tunaonekana si umeona?
Mtangazaji awe open. Inabidi awe open.
Kosa kubwa ambalo nadhani huwa nalifanya kwenye mahusiano kuto kumpa mtu wangu time.
Yeah.
Najua
Umpendi naye.
Hapana.
nakwambia ukweli Dula, nakwambia ukweli.
Umpendi. Mbona mimi natoa majibu yaliyoshiba.
Ngoja nikwambie, tulia. Mimi siishi nikiwa nafanya career. Mimi naishi kwenye career yangu.
Yeah.
Mpaka leo naamini nipo kwenye sehemu ya kuijenga career yangu.
Yeah.
Ndio maana uwaga nasemaga nikiwa naongea na washikaji zangu pia hata ninyi kwamba hichi ninachokipambania nimejikuta nimesacrifice vitu vingi ninavyovipenda, mahusiano, me time, familia,
Yeah.
Yeah, kabisa.
furaha yangu ile nyingine pengine na vitu kama hivyo, mahusiano sana, kwa sababu mashairi, yani this time hapa nilipo nimetoka sehemu nilioajiriwa kazini, unaingia labda muda fulani,
Yeah. Yeah. Yeah.
Sure.
labda utaenda labda kama ni mwanafunzi, mimi nipo nasoma pia, unaenda chuo.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo ndo tuko sasa hivi hapa.
Yeah, kabisa.
You can count tumetumia muda gani kwanza maandalizi ya set mpaka sasa hivi.
Sure.
Nikitoka hapa manake straight forward tunaenda kuedit na nini.
Yeah.
Yeah.
Najikuta unampenda mtoto wa mtu, lakini naweza nikaenda kuangalia simu yangu pale kuna message labda amenicheck ina lisali moja, masaa mawili yamepita haijajibiwa, nusu saa, dakika 20, hauwezi ukapata conversations.
Yeah, kabisa.
Unaelewa? Kwa unajikuta kuna vitu unamnyima. Mimi mwanamke wa mwisho, ex wangu wa mwisho, tuliacha kuwa kwenye mahusiano kwa sababu ndogo tu ambayo pia ni mimi nilimwambia mama. Alikuwa ananipenda sana mama tu. Popote ulipokuwa najua ulikuwa unanipenda vibaya mno.
Na mtu akapewa maua yake.
Ulikuwa unanipenda mbwa mimi. Lakini ilibidi tu nimwambie mama, huku tunakoelekea nitakuumiza.
Kaumiza.
Just imagine Anaweza akawepo pale, mimi nafanya kazi na watu wengi sana. Anaweza kukuta simu ya star yoyote, mtoto wa kike, star yoyote au mtu yoyote ambaye yupo kwenye career, ananipigia video call and I have to talk na yeye tu tukaongea, kwa sababu ndo maisha ambayo unayaishi.
Maisha ambayo unaishi, sure.
Yeah.
Hatupo kwenye mahusiano na nini, lakini yeye anaweza akajikuta nisipokuwa na yeye, nisipokee simu yake kwa sababu niko on set.
Usipokee simu, sure. On set, kazini ya.
Unanielewa? Tukiwa na yeye, wakati nipo na yeye pia natumia muda huo huo pia kuandaa vitu ambavyo naenda kuvifanya. So kosa kubwa ambalo nahisi huwa ninakuwa nalifanya,
Na ukirudi nyumbani umechoka.
hatukai wote pia.
Yeah, ndo ubaya.
Unanielewa? You understand? Hapa tukiondoka hapa sasa hivi itakuwa saa 10, saa 9 usiku.
Yeah, unaenda umelala.
Unanielewa?
Umepumzika.
Ukilala hapo unakuja mpaka uje ulale. Yaani huo muda saa 10, saa 9 alikuwa anakusubiri, amekaa muda wote, manake kalala tayari.
Tayari.
Anakuja kuamka, wewe ndo unalala.
Ushapumzika.
Mm.
Unakuja kuamka mtachekiana kidogo na nini. Unaelewa? So ni tunapishana na nashindwa kumpa
Yeah.
Kiwango cha pesa maana mdogo wangu unatuwinda sana.
time.
Wewe ulitoa pesa.
Mimi sitoi hela bro.
Ah, nyoka bana.
Bro, mimi nakwambia mimi okay.
Inabidi tuambie ukweli, tueleze ukweli.
Eh.
Mimi hii nimekutana nao ni sijui niseme nimejikomaa kwenye hiyo tabia.
Yeah.
Jina la Eli, brand ya Eli imeendelea, ilianza kujengwa toka huko nyuma.
Mm. Yeah.
Jina la Eli lilikuwa kubwa na expectations kwa Eli zilikuwa kubwa way before.
Way before, yeah.
Yaani kuna nishakuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye najua kabisa yeye ana feel kuna Eli yule anamuona kwenye TV, anamsikia kwenye radio au anamuona Instagram na vitu kama hivyo, ambaye ataonekana amependeza, hasemi kwamba sijala, hasemi sina chakula.
Yeah.
And then mtoto hafeel kwamba wewe ni wa kuombwa 5,000, anafeel wewe ni wa kuombwa 50,000.
Yeah, sure.
Vipi hayo mambo?
Hicho kitu kipo.
Automatically ukiniomba 50,000 mimi nikifikiria okay, maybe naweza nikasema labda nimekuwa mbinafsi kwa sababu ya kupambania ninachokitaka.
Yeah. Yeah.
Nikifikiria mimi nikipata 50,000 hiyo inabidi nigawanye kwenye nauli, nguo, sijui kuna mahitaji mengine madogo madogo.
Oh, yeah.
Namjali, lakini haitoshi kugawana.
Unamjali.
Anaweza kawa naomba kitu ambacho natumia muda mrefu kukipata, lakini pia nikikipata sio kwa ajili ya luxury issues, ni kwa ajili ya kuishi.
Ukipata, sure.
Kuishi mzee. Yeah.
Ndio maana tunarudi pale pale, I'm not your father, sio mjomba wako man.
Yeah. Babako anazo?
Yani iko hivi, naamini ndio maana mimi nasemaga Dula, tunapiga story pape kwamba
Yeah. Yeah.
Kabisa.
unachukuliaje kuoa? Kuoa ni jukumu, kuwa kichwa cha familia ni jukumu, you understand?
Jukumu, sure.
Kwa maana ya kwamba leo hii nikioa, maana yake wewe ambaye nimekuoa unatakiwa kuangalia kuhusu, yani mimi ndo, yani wewe unatakiwa kuangalia kwangu mimi peke yangu,
Yeah.
na mimi pia inabidi nijiangalie mimi. We can have watoto nao inabidi waniangalie mimi, lakini this time around niko hapa, wewe upo kwenu, mimi nikusaidie sehemu ndogo ndogo, unanielewa?
Yeah. Yeah. Yeah, you are right, bro.
Ndio vizuri.
Ndo pale tunarudi pale, mtoto eti anakuomba mpaka buku ya kuja geto.
Lakini nazo hizo ndogo ndogo.
Yaani
Mtoto kwa wewe kama una buku na uhakika gani mimi ninao?
inakuwa mostly, yani inakuwa tofauti.
Unanielewa? Ndo tunarudi pale pale. Mtoto, kwa nini wewe kila nikiongea na wewe hujala?
Uja.
Wazazi wako wanakunyanyasa, mimi nitakujalije hivyo? Kila muda hujala wewe.
Mimi mwenyewe sijala.
Unanielewa?
Niletee mchele iba kwenu.
Unanielewa? Unaona maua mengi kwa mtoto mmoja Mbeya.
Eh,
Yule mtoto alikuwa mtoto akati nakuja Dar kwa mara ya kwanza, kuna penzi langu kutoka Mbeya lilikuwa inatuma ndizi kwenye Achimwene.
noma sana. Eh, safa nini?
Anatuma misosi man.
Noma.
Watoto kama hao wabarikiwe man.
Nasema huyo anajali sana.
Anakumbuka, anajua. Ndio maana mimi nasemaga mimi natamani kwenye mahusiano yangu niwe na mtu ambaye atanielewa.
Well,
No man.
Yaani mtu ambaye atanielewa kwamba yani huyu mpumbavu hapa alipo hasemi, lakini huyu mjinga atakufa.
eh,
Unanielewa?
Na ndio vizuri, sure.
Unamhitaji mtu ambaye anatakiwa feel kwamba huyu jamaa huyu hapa sasa hivi hahitaji ngono peke yake.
yeah,
Unajua wanawake tumebaki tena tumekuwa kwenye biashara ya, yani unampa hela akupe ngono, anakuja ghetto umpe sijui
Ni kwanza business part.
yeah.
usafiri, akuja pale mtanunua msosi au mtatengeneza msosi, gharama kubwa, bado mtatoka utampa hela aondoke.
Mentality.
Eh,
Yani kiufupi umenunua ngono ambayo pia ungeenda, sorry kwa kusema hivi, Kuna watu wananunua wanawake huko, kuna watu wanaonekana wanafanya hiyo biashara.
Pia nahisi hiyo Ya kabisa.
Mtu unaanza ku feel like sasa bwana nikachukua kule mimi nitampa hela yake nimalize.
Mbona nikachukua wewe malizana juu kwa juu imeisha.
Umekula ujala, it's up to you.
Lakini sometimes kumbe sometimes
Hamna kusumbuana tena. Kwa sababu ila pia naona kama mentality ya wanawake sasa hivi wengi washajiweka kwenye utaratibu huo kwamba
Mahusiano yamekuwa na gharama kuliko hata ni ngono man, ni ngono na fedha.
sometimes maniga tunataka
Yaani tunafanya transaction.
yani
moment.
It's crazy. Dula, mimi nakwambiaga kuna siku tulikuwa tunapita, nakumbuka 2000 na ngapi, sijui 20 na ngapi.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunapita mitaa ya Mwenge pale. Tukasema mwanangu, kuna wakati kuna mwana tulikuwa tunamuona amekaa kwenye kituo cha daladala usiku, tumetoka ofisini kwangu, tumetoka, jamaa amekaa na mchumba wake pale kwenye kituo cha daladala, yani sio kwamba yani wamekaa upande wa pili wako, yani tumeenda tumerudi, tumeenda tunarudi, wapo wanakumbatiana wanafanya.
Yeah. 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 Wow.
Nikasema there's a time mtu unahitaji kitu kama hii, unaelewa.
Wow.
yeah, perfect.
Lakini pia kuna wakati muda mwingine unahitaji mtu tu umwegamie hata tu kwenye bega lake, yani ukae, yani utulie, msiongee chochote, unanielewa.
Sure.
Lakini wao wana feel akija anatakiwa upige duru.
Good moment.
Sio kupiga tu ndugu yangu, anataka mara sijui bao tatu. Bao tatu maniga, una hela ya karanga.
Bao ngapi mwisho kwako? Wewe bao ngapi?
Babangu, mimi shida yangu sio kwamba nawapinga hapo, mimi shida yangu nikiwa na mizuka yangu lazima nipoteze muda. Huwa lisaa masaa mawili bao moja.
Bana.
Ya, sio
Wewe master.
Unatumia nini?
Chako.
najitamba. Ya, hiyo ni serious yani.
We kwenye tendo pale.
Bana. Hapo kwenye tendo.
Au so kizungu.
Sure.
Bana, hapo namba tunaweza tukaziongeza. Ila labda ajitokeze wa kufanya naye ile example.
Yeah.
Kama kuna dada yoyote pale anataka kufanya example ajitokeze.
Okay.
Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo nikaeka live.
Mahusiano naona yamefika mbali sana.
Twende tunakuelekea huko.
Sasa tuambie wewe hapo ngapi?
Yeah.
Baba, natuambia.
Shuka ngapi? Okay, mimi nataka tucheze game sasa hivi.
Let's do this.
Kama umewahi au haujawahi, au sio?
Okay.
So tunacheza hapa, nauliza na maswali yangu yako hapa.
Let's do this, man.
Fani kabisa. Ushawahi kuignore simu ya mtu muhimu makusudi? Dula.
Yes.
Nani huyo? Kwa nini?
Niliignore simu ya mpenzi wangu kwa lengo moja tu. Mimi huwaga napenda kumkumbusha, then kumtest. She really loves me. Niliignore for like the whole day. Na nikaja kugundua yes she is, cause nilipata simu kutoka kwa mdogo wake na kumbe ni yeye analia in another number, why didn't you pick up my phone? And I was like, oh sorry, my phone was like this, mbona ume pick up hii? Basi ikaisha hivyo, si unajua si wana hatuchomoki.
Pape, ushawahi kuchelewa alafu ukaweka sababu feki?
Naam. Yeah, imetokea sana. Imetokea sana.
Mara nyingi huwaga inakuwa ni nini?
Mara nyingi inakuwa labda majukumu, si unajua always mizunguko mingi, ukiangalia mjini pia foleni, unaona wengine ndio hivyo hatuna yani uwezo wa kunini hivyo. Kwa hiyo sababu lazima ziwe nyingi. Kwa sababu yani inatokea sana. Kama hata jana pia nimeweka sababu.
Yeah. No.
Yeah.
Dula, ushaisema niko sawa alafu hauko sawa?
Yeah. Many times. Sure bro, nishaisema.
So unakuwaga uko sawa kwenye ngo gani tena unaambia watu uko sawa?
Yaani ukiona ujue kuna vitu bana, sisi wanaume unakuwa sio kila mtu unaweza ukamwambia. Japokuwa wewe unaweza ukajifanya upo sawa, lakini wewe ili ukiwa haupo sawa, mimi nitajua hata ujichekeshe.
For sure, man.
Mimi nisipokuwa sawa utajua hata nijichekeshe. Kwa kuna vitu fulani mtu anakuwa anaona hii maybe ni aibu. Mimi vitu vyangu vingi hasa katika upande wa mapenzi naweza nimwambie mtu niko sawa afu sipo.
Ni ngumu sana kueleza shida zako kimapenzi.
Yani ngumu, ni ngumu sana ndugu yangu. Yaani mimi hata nikiumizwa hapo utajua baada ya miaka miwili.
No. Pape, wewe ushawahi kumpenda mtu kimya kimya?
Naam, naam. Yeah, nishawahi kumpenda.
Sababu ni nini inakuwaga uwezo kumwambia?
Sababu ya kwanza ujue, unakuta unaweza kumpenda mtu lakini ukiangalia tu the way lifestyle yake ilivyo, unakuwa unaingia ile fear kwamba bwana hapa naweza nikabuma nikaingia kwenye mtego.
No.
Yeah, kwa hiyo unabaki yani for no, yani ile inaishia juu kwa juu, ya target zako zinakuwa zinaishia juu kwa juu.
Yeah, man. Dula, wewe ushawahi kupenda mademu wawili kwa wakati mmoja?
Yeah. Ongeza idadi wawili. Nishapenda mademu.
Upendo.
Upendo shehe wangu ndio maana yani mimi ujue waga najishangaa mwanangu, mimi nishaipenda hiyo.
Shaipenda hivyo. Kipindi nipo madrasa nilikuwa nampenda, yani kwanza wewe mwenyewe unakumbuka, yani hicho kipindi nipo madrasa ndio kipindi tunasoma pale pale kwa mwanangu. Kwa pale wewe unaelewa, ulikuwa na shemeji yako yule ukanitandika ngumi, nilikuwa na, lakini wakati huo nina uhusiano jingine nalipenda kinoma, lakini pia blue hiyo hiyo uhakika.
Yeah, man.
Nadhani kwa kila mwanaume sidhani kama.
Ameongelea Dula. Mi na Dula ni tumekuwa familia kwa muda mrefu.
Yeah.
Tumekutana huko toka tupo primary na stuff.
Way back.
Tumekuwa tukiishi, tunapoteana, tunakuja tunakutana sehemu and bila hata kuambiana. Au sio? Pape, ushai kudanganya ili kumprotect mtu?
Naam.
Ushai kuelezea issue ya uongo ili kumprotect mtu, kuficha kosa la mtu?
Yeah, nishawahi kufanya hivyo kwa sababu nakumbuka last time kuna mwanangu mmoja hivi, actually ni dem yani, alichelewa nyumbani kwao, alafu yani alivyochelewa nyumbani kwao akanitafuta akaniambia, bwana Pape, bwana nataka bwana useme hiki na hiki na hiki na hiki bwana. Akaniconnect pale, nikaongea na mzazi wake, bwana mwanao yupo sehemu fulani fulani fulani, kuna kitu fulani fulani, ili kumprotect. Lakini mwanangu nilikuwa namjua yupo safe na alikuwa anafanya vitu vyake, sema alikuwa anataka tu ile prove iwepo kwamba sije kaonekana kwamba mwisho wa siku, unajua wazazi pia wanakuwa watoto wa kike wanakuwa wanaanda pia kwamba anaweza akawa sehemu fulani, kumbe yupo labda maybe club ama maybe kwa mshikaji nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilitumia njia hiyo ili kumprotect, kumweka safe.
For sure. Ila mwisho wote tunajibu. Ushaifanya kitu cha kimiyeyusho mbele ya crush wako?
Endeleeni. Endeleeni kwanza.
Hapana.
Pape.
Mbele yake yani nipo naye ni face to face.
Yani ni kama uliona kabisa, hapa unajua crush inakuwa hajui kwamba una crush most of the time, mara nyingi. Kwa hiyo unaweza kukuta umefika sehemu ukajikuta umefanya kitu cha jau yani mbele ya crush, either ali notice au haku notice, lakini unaona, da mwanangu nimemesa hapa hapa, mtoto atakuwa ameona kweli, unaona amesemaje?
Bana, hicho kitu nishawahi kuifanya, nakumbuka nilikuwepo chuo. Sasa hicho kitu nilichokifanya kilikuwa nilikuwa na rafiki yangu ambaye naye alikuwa ni mwanamke, unaona. Kwa hiyo kaja pale nipo na crush wangu nini na nini, kaja kaanza kunishikashika, si unajua ile yani ushikaji umezidi yani mpaka unajua mwana fulani kabisa ni very hard damn damn yani.
Yani mwana family.
Kwa pale anaanza kuniambia yani si unaona tunazitana, anaanza king, baby king sijui nini na nini na nini, mara akanigusa mara akanifanya hivi yani si unajua.
Anaweza kuita baby.
Kwa hiyo pia ilinipa mentality kwamba yule manzi crush wangu hapa nishafeli.
Nimemkubali. Atakuwa anafeel vipi huyo?
Next time hata nikienda kumapproach itakuwa ugumu, anaweza akathink kwamba mbona nilisikia anaita king, sijui king, sijui baby princess.
Na ndo wazo letu.
Kwa hiyo vitu vinakuwa vigumu.
Hiyo wewe jambo gani la maisha ushaifanya?
Unaposikia Dula akiwa na crush, kwanza wote lazima wapate mimba. Wewe unaelewa? Wote. Sijawahi kuwa na crush hajapata mimba ndugu yangu.
Bana.
Crush wako yani lazima
Kila mtu nikimcrush akae miezi miwili shehe wangu anapata mimba.
kweli?
Ushanifahamu? Lakini tukio ambalo nishawahi kumesa bro. Ilikuwa olevo mwanangu.
Yeah man.
Unaelewa ile niko kuna mdada nilikuwa na mcrush hivi, alikuwa mkubwa kidogo kwangu but nilikuwa na mcrush. Umeona? Sasa siku hiyo tuko muda wa msosi, unaelewa yale masufuria ya shule yale wanachunga na kwa kama mkubwa. Shafahamu? Ilikuwa siku ya awali ndugu yangu. Na mimi ndugu yako unanijua wewe mauo sina.
Baba ubwabwa.
Lazima nisubirie madini. Si unajua ukoko ili nipate msosi.
Ukoko.
Sasa katika zile harakati za kugombania mimi nasukuma sukuma hivi wana. Yamwagia maharage mimi nikawa kama ndo nagadi hivi, tulie tulieni tuanze sisi. Oya, kuna mwana mmoja bahati mbaya nisukuma, wewe naingia kwenye sufuria babangu la maharage. Sio kwamba wapi, kumbuka hapo mzee wapo kwenye mstari afu nikia lista.
Alafu hapo watu wako kwenye mstari, afu wewe ndo tozi wa shule vipi?
Hiyo noma kali.
Mwanangu niliinuka pale mwanangu ya.
Yeah.
Sijawahi mimi sipatagi huzuni kilaini, ila siku nilipata huzuni. Kwani nimewahi mrudia tena babangu?
Ni sawa ni sawa na kuchapwa darasani mbele ya darasa lenu.
Kwa yani hata nilikuwa nikionana naye mwanangu ni kuangalia tu.
Yeah.
Ni kuangalia tu chini.
Haujawahi mfuata tena kumtongoza?
Hata nguvu ya kwenda kuongea naye mwanangu ilikuisha babangu. Da.
Da, noma sana. Hizi ni story tu.
Baba wewe vipi? Mbona kama unataka kusema hizi ni story tu afu tumekubaliana wote, uongo mwanangu?
Noma sana hiyo.
Inatokea man.
Yeah.
Inatokea. The same hapa.
Yeah.
Unajua mimi waga kuna sehemu naongea sana.
Hajatuambia yeye pia.
Afu kuna sehemu naongea kidogo, kuna sehemu zingine siongei kabisa. Huwaga naamini nikikutana na kuna sehemu kama nahisi kuna mtu ana interest na mimi, sipendagi kunena ni kama unajua.
Yeah, sure, sure.
Sasa kuna siku nadhani niliongea, afu mwenyewe nilivyokaa pembeni nikaanza kwa mtoto toka na nini.
Ukajishu.
Unajua ilikuwa tena tulikuwa na ninyi
Hebu bwana nirudishe memory nyuma.
tulikuwa wote tumekaa, mtoto yuko, kumbe mtoto yuko hapo nyuma. Tumeongea, shiti na nini na nini, kunasifia watoto tunafanyaje? Afu ageuka
Yupo hapa.
yuko hapo.
Oh my.
Afu
Mbona kama naleta leta zidi?
unamjua. Siku nyingine nitawaambia, karibuni kwenye
Ila wewe mdada, wewe.
una nini la kumwambia? Najua unamjua.
Wewe mdada, ujue kabla huyu jamaa kukuclash, mimi namwambia kiburi chako ndo kilifanya maniga tukumind. Sijui unaelewa kiburi chake.
Of course sasa ninachofurahi crush wangu niko naye sasa.
Yeah. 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 Oh my God.
Niko na wewe crush na sina crush mwingine.
Okay, okay.
Hivi inawezekana hapa nikawa sina crush?
Kuclash ni kitu na no, kusema hujakutana naye.
Mimi na yupo crush na crush mwingine baby,
Ujue mwanangu kuclash ni lazima.
Crush it.
Yeah, so kwa sababu sio kumpenda mtu kuclash.
sasa hivi amekuwa baby. Una mcrush, una wish na vitu kama hivyo.
Yaani unawish kwamba yule ana vitu vyangu yule. Yeah, hiyo ndo kuclash mwana.
Unyama sana. Yo, hizi zilikuwa ni story tu. Anaitwa Dula Kano G, anaitwa Pape Hands,
Yo mama.
Yeah, we on.
ni msanii.
Yeah. Vyote mwanangu comedian, yaani wewe leta vyote mwanangu.
Huyu anafanya vyote. Yaani huyu anafanya kila kitu.
Kasoro ngono tu.
Hadi kujiuza. Huyu ni Pape Hands, ni producer mkali sana sana sana.
Yeah.
Mimi ni Eli Tano. Hii ni story tu ya Bongo Connect. Ni napigwa tafu zaidi na Mtitu Media, and that's how we do, ladies and gentlemen. Tukutane tena kwenye episode zingine. Tutapiga mastori kibao. Kama unatamani kujiongea hapa, karibu. Ciao.